Tukianza na guest judge JD Philip, umemsikiliza vizuri mshiriki wa Tanga True Talent Search 2021 Daria Mtuya ameimba single Munda Zoro hiyo.
Mambo vipi? Uko poa? Mbona unaogopa? Ukiachana na kuimba vizuri, umeonyesha tabasamu bashasha sana. Huo ndo usanii. Kiukweli nimekupenda sana. Wewe nakupa 5.
Tuje kwako Papa Lolo Mudulu, namwambia nini?
Oya. Umenikumbusha mpenzi wangu wa zamani sana yani. Alikuwa anaitwa Bapala Mwakiosi. Tulikuwa tunasoma wote kipindi hicho form 5 advance Mbeya. Akinikuta tu kwenye mood ya chini. Ndio maneno yalikuwa mengi kipindi kile. Huo ndio ulikuwa wimbo ananiimbia ni mzee. Umenivuruga sasa, nampa tano.
Watu wanakumbuka maex wao sasa. Iko bomba, unamwambia nini?
Imeisha hiyo.
Tano kwa mara nyingine tena kwa Daria. Tuje kwako Chief Judge Malik Bianako, unamwambia nini Daria Mtuya?
Daria, umepata nafasi, unaifanyia kazi. Wewe ulikuwa ndo mshiriki wa mwisho kujoin na sisi kuanzia darasani mpaka kwenye performance, lakini you make me proud.
Tano kutoka kwa Chief Judge Malik Bianaku zimeenda kwa Daria Mtuya. Tumpigie makofi na shangwe nyingi sana Daria Mtuya. Tunaendelea kutazama Tanga True Talent Search 2021. Of course, tunawashukuru sana Thinkers Production kwa nguvu kubwa ambayo wameiweka kwenye kuchukua matukio yote makubwa muhimu kwenye Tanga True Talent Search 2021, lakini inaletwa kwako na Top Vibe Promotion and Entertainment, Five Brothers Entertainment, Tanga City Lounge, of course bila kusahau Tanga Design and Graphics na TKFM 88.5. Tunaendelea kutazama vipaji vilivyotukuka ndani ya Tanga True Talent Search 2021, na sasa namleta mshiriki mwingine ambaye anakuja kuimba wimbo wa majirani zetu 254 254 Kenya, na ni wimbo ambao umeimbwa na Amos na Jos, wamemshirikisha King Kaka, wanaitwa baadaye, na ambaye anakuja kuimba wimbo si mwingine ni Grayson Clement. Tumpigie makofi mengi sana, anakuja kwenye stage, anaitwa Grayson Clement.
This is great music.
Makofi tena kwa Grayson Clement. Tuanze na nani?
Naanza
Chief Judge, unaanza leo.
Hatari. Navuruga protocol, naanza mimi. Gray, umenifurahisha sana.
Asante.
Una juhudi, unabadilika kila siku tunavyokwenda mbele. That means mafunzo unayoyapata, mazoezi unayopewa, unaenda kuyafanyia kazi vile vile inavyotakiwa, na ndio maana leo uko hapa. Umenifurahisha kwa sababu kuna wengine wamefanya vizuri zaidi, lakini wewe umenifurahisha kwamba una improve day by day. That's the meaning of Tanga True Talent Search. Make me proud too.
Unatoa ngapi?
What?
Sawa. Tuje kwako producer JB Feeling.
Mambo vipi? Poa. Huyu jamaa mjanja sana. Wajua wakati anapanda nilikuwa najiuliza huyu jamaa mbona kama yuko serious. Ila alioshika ni mistari ama ni vipi? Nikagundua kuwa ni picha. Eh bwana, uko poa sana. Mimi nimefurahi, ni mbunifu, umeimba vizuri kwa hisia mpaka umemliza jaji mwenzangu, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hongera, mimi nakupa marks 5.
Tano zimetoka kwa producer JB Feeling kwenda kwa Grayson Clement. Tuje kwako Igo Mwamba. Unamwambia nini Grayson?
Grey, kiukweli nyimbo za huzuni kama hivi zinahitaji utulivu sana. Nimefurahi, umesikitika mzee. Marekebisho ni madogo kwenye kona, kufika kwenye kona zako zile, usikwepe zile kona, usizikwepe zile, sawa. Na unapojitayarisha kwenda juu, kusanya nguvu vizuri, alafu isiwe na shauti, iwe ile ile ya huzuni, sawa. Haina ubishi, ikataa hiyo 5 hizo.
Tano tena kwa Grayson. Papako Lolo Bududu. Ameimba.
Yaani nimeshindwa kujizuia, nimemkumbuka marehemu baba.
Thanks.
Chief Judge anatoa tano na alishaongea mwanzoni. Makofi tena kwa Grayson Clement. Hii ndio Tanga True Talent Search 2021. Vipaji vyote vimekusanywa kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Tanga. Na sasa tunamleta mshiriki mwingine ambaye anakuja kuimba wimbo wa Aslay unaitwa Kiranga Komo, naye si mwingine, tumpigie makofi mengi sana, Lulu Almas.
Uvivu wa kuchagua nimeulawachia, nilichagua sura wala sikujali tabia. Na ukubwa kupungua ndipo ukanijia, mateso yake kutwa namfikiria. Kumbe nimeuziwa mbuzi kwa gunia, kwenye kababaga ndani niliuza bajia. Mbona nampenda sana, ninamlinda sana, ananitesa jama mama, nahisi amechanganya moyo na bandama, nataka kula nyama nyama. Online anatoka saa 7, simu kipiga inatumika, meseji anazionaga, tiki za blue blue zimejaa, anazipitaga. Kilanga komo, kilanga komo mwana mie, nafumba mdomo, naweka mgomo nitulie. Kilanga komo, kilanga komo mwana mie, nafumba mdomo, naweka mgomo nitulie. Nishakagombana na basi na kazi nikakosa, dada kufuma meseji kamisi kutomaswa. Nishagombanaga na Idi fundi wa msasa, kapiga msasa begi mapenzi akayakatika. Sasa nikupe nini wewe malikia, utulie kama ulivyotulia. Unataka nipe siku hazijafikia, ajicho la kano nachosubiria. Oh, mbona nampenda sana, mimi namlinda sana, ananitesa jama nahisi amechanganya moyo na bandama, nataka kula nyama nyama. Online anatoka saa 7, simu kipiga inatumika, meseji anazionaga, tiki za blue blue zimejaa, anazipitaga. Kilanga komo, kilanga komo mwana mie, nafumba mdomo, naweka mgomo nitulie. Kilanga komo, kilanga komo mwana mie, nafumba mdomo, naweka mgomo nitulie, nitulie, tulie, tulie. Ooh, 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 ooh.
Makofi tafadhali. Tukianza na Igo Mwamba, tuanze na Igo Mwamba.
Kuna vitu kama viwili hivi. Kitu cha kwanza ni chaguzi la key, alafu cha pili, kama leo hauko moto, unakuwaga moto hivi, Kwa hiyo wimbo wenyewe ukakupooza kama jinsi unavyokuwa ulivyo, lakini pia hata kama wimbo ni wa masikitiko sana au vipi, kuna namna pia unaweza kusababisha, unaona mpaka majaji wenzangu wengine wanalia, maana ni sehemu ya pointi zako. Kwa hiyo leo mimi kidogo hujanitia mizuka sana, nakupa 4.
Sawa. Tuje kwa producer JB Philip. Lulu Almasi unamwambia nini?
Lulu, mambo vipi? Mimi naona nisikujaji sana, nikuulize tu, unaumwa leo au kwa sawa? Maana wiki iliyopita ulifanya vizuri sana. Kuna mtu yote ambaye anakushauri kwamba leo kaimbe nyimbo hii?
Nilikuwa sijachagua hii.
Umechagua mwenyewe? Kuna mtu akupoteza? Mimi naamini uwezo wako, una sauti nzuri, lakini kikweli hauko sawa. Ila mimi sio mpunjaji, nakupa alama 3.
Yaani JB Philip kama angekuwa ndio mfanyabiashara wa kuuza samaki pale Mwembe Samaki, kimpa buku anakupa samaki 5,000. Tuje kwako hapo Papa Lolo Mudu, unamwambia nini Lulu Almasi?
Yeah, last week sikuwepo live lakini niliona recorded. Kwa hiyo kwa kama alivyosema wenzangu, last week alikuwa anafanya vizuri Lulu. Leo nafikiri aina ya wimbo aliochagua umemkataa. Kwa hiyo labda ushauri wangu, kama atafanikiwa kuvuka next stage, hakikisha anafanya selection ya wimbo ambao unaendana na yeye. Ana sauti ya kuimba baadhi ya nyimbo fulani kama alivyofanya last week, lakini kwa wimbo wa leo umemkataa. Mimi nitampa 2 pia.
Saa mbili hizo
Mwanangu wewe. Sasa wameongea wote, nisikilize basi na mimi. Pole sana. Leo ni vilio tu leo. Basi bwana, hata baba hutaki kunisikiliza basi.
usimpunje basi.
Mimi nakupa 3 leo. Ila huo wimbo umemtesa sana.
Tatu zimetoka kwa Chief Judge.
Naona ndo maana.
Na ambaye sasa hivi anakuja kwenye stage si mwingine ni Juma Seif Juma, anakuja kuimba single ya Harmonize Konde Boy. Wapo makofi mengi sana kwa Juma.
Pigie makofi kwa mara nyingine tafadhali. Na tunaanza na Papa Fololo Mududu.
Unaonekana kabisa una kitu. Yaani unaimba tuna feel. Na bahati nzuri pale mtu wa vifaa alikuwa amekuwahi. Mimi nikajua ndo roho ilikuwa inatoka pale, kumbe ulikuwa. Lakini for sure kuna kitu mwanangu, naimba na feelings, kuna vitu umeviongezea kwenye wimbo, lakini unaonekana kabisa unatembea mule mule. Au mambo mengine sio mastage, anajua Igo Mwamba Jiwe anaweza akayasema, lakini kwa nilichokiona na kwa ufundi wangu mimi, aisee, hizi nne zitakuwa za kwako jioni ya leo. Safi.
Amezipokea nne Juma Seif Juma kutoka kwake Mududu Papa Fololo, guest judge JB Phil.
Oye, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kwanza nimefurahi sana ubunifu. Yule jamaa aliokutupa huko wapi? Maana sijajua, sio mchezo. Mwanangu, una sauti nzuri,
Ndio.
unajua kuimba, lakini kuna baadhi ya vitu bado hujafikia. Afu sauti yako haina flavor sana kwa wimbo uliochagua, ila sijui kwa nyimbo nyingine. Ila mimi kama kawaida nakupa 3.
Tatu kutoka kwa JB Phil, Igo Mwamba Jiwe Moto.
Uboreshaji. Ukiconcentrate kwenye kitu kimoja, baki hapo kwanza, kwa sababu bado una fight. Ukichanganya changanya mambo mengi yatakupa wakati mgumu. Sawa. Kuhusu stage performance, sawa, umefanya kitu chako na nini, na kidogo upande wa pili kama anavyozungumza producer kule na producer mwenzake wamekeka sawa. Kama nilivyokuambia, usijaribu kutafuta vitu vingine zaidi ambavyo wewe huwezi kuvifanya.
Sawa sawa.
Fanya kile ambacho tunakuelekeza. Sawa sawa.
Ndio.
Umejitahidi sana, umefanya vizuri. Mimi nakupa.
Igo Mwamba ametoa nne. Chief Judge Malik Rianako anatoa ngapi?
Juma Seif,
Ndio.
mimi unanifurahisha sana na inabidi wenzako pia wachukue mfano huo. Yaani unapiga, yani unajaribu kufanya kila kitu. Tulianza na Christian Bella, ukaja sijui na nani, leo hii umerudi kwenye Bongo Flava tena kule kule. Yaani unapita pita. Yaani hiyo ndio maana ya kushindana. Yaani unaonyesha uwezo wako. Umejitahidi. Ila pole sana. Umejitahidi kufanya vizuri na wanasema ulirudi ukarekebisha yale makosa, mwisho wa siku watu wakushangilia. Mimi nakupa 4.
Juma amekula nne kutoka kwa Chief. Endelea na performance sasa tunamleta mshiriki mwingine na si mwingine ni Hilda Joseph ambaye anakuja kuperform single nzuri ya Ruby Alele. Mako
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, mkosea.
Anaitwa Hilda Joseph, tumpigie makofi kwa mara nyingine tafadhali. Tuanze na Igo Mwamba hapo, namwambia nini Hilda Joseph?
Sina la kusema.
Igo Mwamba hana la kusema. Producer JD Feeling atasema nini kwa hii?
Mambo, mimi nimefurahi, umetumia ulicho nacho na umekitumia vizuri, una sauti nzuri, umebuni vizuri, kwa hiyo nimekupenda kwa kweli. Nakupa zote.
JD Feeling ni mshiriki wa pili kumpenda huyo. Safi. Papa Fololo, Molu Tekenya. Umemaliza? Chief Judge Malik Mianako.
Sasa nafikiri mimi nitasema nini tena jamani? Hilda, keep it up. Make me proud. Mimi nakupa 5 hizi hapa.
Mashindano ya kusaka vipaji ya Tanga True Talent Search 2021 ni msimu wa kwanza, na asante sana kwa wadhamini wetu TKFM 99.5, Five Brothers Entertainment, bila kuwasahau pia Tanga City Lounge. Sasa tunaendelea na kutazama vipaji ambao vimekusanywa kutoka sehemu tofauti tofauti ya jiji la Tanga, vipaji vilivyotukuka. Na sasa namleta mshiriki mwingine ambaye anaitwa Johnson Bernard. Johnson Bernard anakuja kuimba wimbo of course wa Rayvanny, Mama la Mama.
Mama, la mama, yeah. Mama, la mama, yeah. Mama, la mama, yeah. Mama, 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 la mama, yeah. Mola amenipa sauti niimbe, nikuimbie wewe mai I'm to be your wife, unadra niende kwa mwingine awai nani atadauta pinde uzuri wako wewe amai I'm to be your wife, unadra niende kwa mwingine awai cha mapenzi na kipinde uone dhahiri upendo wangu usije kunitupa wewe.
Wasiwasi, anina wasiwasi, anina wasiwasi. Nagopa usije nipa penzi la kioo, nina wasiwasi, ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi. Ukicheka na kuchekea, hayo mapenzi ya kioo, usije ninyanyasa kisa fedha sina, ukanipa mapenzi kwa sababu ya jina, nikikukabidhi moyo wangu, hey, nagopa nikikukabidhi moyo wangu, hey, neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Anina wasiwasi, anina wasiwasi, anina wasiwasi. Nagopa usije nipa penzi la kioo, nina wasiwasi, ayo yoma, nina wasiwasi, nina wasiwasi. Ukicheka na kuchekea, hayo mapenzi ya kioo. Yeah. It's me just so bad, yeah. It's me just so bad, the best for everybody, everybody. Thank you, thank you, thank you, brother.
Anaitwa Johnson Bernard, tumpigie makofi kwa mara nyingine tena. Tunaanza na JB Feeling.
Unajua lazima nikupunja alama moja kwa sababu jinsi ulivyovaa, nimevaa kikaksi sana, lakini nyimbo ni nzuri sana. Kitu kidogo tu kimekuangusha. Umevaa kikaksi sana, ni kama unakuja kuimba nyimbo fulani, lakini msanii mzuri, lakini huoni kama max moja imepotea kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nakupongeza pia, siku nyingine ujifunze.
Thank you, thank you, thank you.
Wewe ni kati ya watu wanaotoaga usiku kutafuta karaoke ilipo, yaani nakutafuta wewe. Unaelewa? Kuna siku nimegonga mbwa na shuka sikukuta mbwa kwa sababu yako wewe na kutafuta ulipo. Yaani natambua uwezo wako. Lakini hamna kitu hicho disappoint kama leo hauko serious. Sasa hivi next time uwe serious. Ndio nakwambia mbele ya watu, mbele ya media, mbele ya mashabiki wako. Kuwa serious. Una uwezo mkubwa. Yaani kuimba una uwezo mkubwa A to Z. Lakini sasa usipande basi siti ya mbele kwamba umemaliza. Tu convince sisi. Umedisappoint sana. Mimi nafikiri itakutosha. Namba moja. Vaa vizuri next time. Sio kwamba uwezi nakukuta kwenye karaoke umevaa vizuri smart. Lakini leo unakuja hapo unafanya masiara tu kawaida. Hii itakutosha. Next time utakuwa serious.
Moja kutoka kwa Papa Fololo. Hivyo kwamba unatoa ngapi?
Mimi katika siku ambayo nimekuwa nimefanya vitu tofauti ni leo. Kuhusiana na swala la kulipuka, hilo lifanyie kazi mzee. Lakini kuhusiana na vitu nilivyokuwa nataka uvifanye kwenye uimbaji, mimi nimekuelewa tano hiyo.
Kila siku leo kimekukost, umeona?
Nimekiona.
Mimi nilikuwa nakwambia hata pembeni tukiwa kule, lakini leo umeambiwa hadharani.
Nimekiona.
Haujawahi kuwa serious, kila siku nakwambia. Kingine, hizo nyimbo unazoimba, hiyo nyimbo ni ya Kiswahili. Yaani ya kazi gani? Nyosha maneno Kiswahili tukusikie nyimbo upate utamu wake. Ukiimba Kiingereza tia swaga zile za Kiingereza, lakini Kiswahili weka neno kama kula, weka kula, sio kula. Weka neno linyooke. Sawa?
Sawa bro.
Mimi na kunyima moja vile vile.
Thank you, thank you, thank you.
Tafadhali kwa mara nyingine, na tunakaribia kufika mwisho. Tumeshuhudia performance za washiriki zaidi ya 15 kwenye stage ya Tanga True Talent Search 2021, na ambaye anakuja sasa ni mshiriki wa mwisho kabisa kwa siku ya leo, na si mwingine ni Ramadhan Kombo ambaye anakuja kuperform single ya King Kiba Infected.
Ilibidi tu nijiongeze, nilingishe, ila bora nijipongeze, naona yamekwisha. Akili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bana, nikatubu unanicheka, katawala moyo kachukua bila aibu ukanitesa. Kumbe laya nenda mimi uliwe na mabwana zako wewe. Kumbe laya nenda mimi uliwe na mabwana zako wewe. Bora nikwache wewe uende na mimi niende, tusiishi kizembe, niache mawenge, bora wewe uende na mimi niende, tusiishi kizembe, niache mawenge. Ooh. J'ai pas mes esprits, pas de toi, pas de toi, j'ai tout mi félicité, toi, Rio ma qualité, si bientôt, pour la dole melima, dole melima, tu eman boy abo, kiti, petit café, kumelaya, nenda ya mimi uliwe, na mabwana zako wewe. Kumelaya, nenda ya mimi uliwe, na mabwana zako wewe. Bora nikwache wewe uende, na mimi niende, tusiishi kizembe, niache mawenge, bora wewe uende, na mimi niende, tusiishi kizembe, niache mawenge. Ooh, oh, hey, oh, oh, bora uende, bora uende, oh mimi, yeah. Ah, hey, hey, oh, oh mama.
Anaitwa Ramadhan Kombo Amadi. Tuanze na Igo Mwamba, unamwambia nini Ramadhan Amadi?
Mzee, mimi naona kama kawaida fulani hivi.
Ndio.
Yaani kitu kama kuna mshikaji fulani uko naye hivi, mbona mimi nataka niende kwa mashindano nikafanya kitu fulani.
Ndio.
Kwa mshikaji anakusikiliza, poa, nenda kajitahidi kafanya mazoezi mwanangu nini ukakamua. Ndio ulichokifanya yeye.
Ndio.
Unaona, yaani unajiimbia mwenyewe yani. Si unaona wale watu wako kimya wanakusikiliza yani hivyo tu yani.
Ndio.
Sasa hata kama ni nyimbo ya masikitiko basi ndio hivyo mzee. Mimi binafsi mzee, ngoja nikuchoke tu. Sababu sio kawaida yako, nimeshangaa leo kidogo tena umeshuka zaidi. Tatu hizi.
Sawa.
Feeling guest judge.
Oye.
Yap.
Unamzuka sana baada ya kumaliza nyimbo eh?
Hamna.
Umeimba vizuri lakini nimeona umetoka toka sana nje ya key. Alafu unajua usanii ni uchizi.
Ndio.
Unajua maana uchizi?
Ulikuwa unaimbia sana, yani ulikuwa unaimbia sana chini, yani sijui unamwimbia nani chini, sio watazamaji, lakini naona umeangalia chini sana huku. Kwa hiyo siku nyingine jifunze mzee.
Sawa.
Mziki watakiwa udanganye danganye, kodolee mtu macho kwa sababu ndo anakuangalia, lakini huku kutuangalia.
Ndio.
Japo umeimba lakini nimeona umeimba flat sana. Ila umejitahidi kwa sababu una sauti nzuri, umesubutu na nakupa 3.
Asante.
Okay, tatu kutoka kwa producer JB Philly. Papa Lolo Mududu.
Yeah. Hiyo ngoma kama angekuja kuiperform Sharifu, nafikiri moto ungewaka.
Ndio.
Naelewa?
Ndio.
Lakini nilichopenda kwako, yani umeimba kwa sauti yako.
Ndio.
Yaani ndio tofauti niliouona uliouonyesha ambao mimi umeniimpress kwamba umetumia sauti yako hiyo hiyo kuimba wimbo ambao I'm sure angekuja mtu kama Sharifu angepita mule alipopita mwanzo, tungeona vitu tofauti. Lakini kilichonivutia mimi, umetumia sauti yako na umeutendea haki. Na wimbo wenyewe hautaki kukuruka kala.
Ndio.
Umepause, na kama nilivyo comment mwanzo kwa Helen, na wewe pia unaonekana natural ni mpole, yaani uko hivyo, iwe maskani iwe wapi. Kwa hiyo leo tukutie ndimu hapo urukeruke, tutakuwa waongo. Kwa hiyo yani umefanya uhalisia wako, lakini kama walivyoshauri judges wengine, fanyia tu kazi.
Asante.
Mbona mimi siko mbali sana, hizi jioni ya leo zitakutosha, au sio?
Asante.
Yeah.
Chief Judge Malik Benaku.
Kombo,
Naam.
unapoza sana mzee, ila umejitahidi.
Ndio.
Performance yako ya kwanza na mpaka hii stage appearance na presence, yani zimebadilika, kama umefanyia kazi hivyo vitu.
Ndio.
Tubaki hapo kwenye uchangamfu na kuimpress shabiki yako anayekutizama, yani aendelee kukutizama, yani hata ukisema kwamba umemaliza atamani tena kuendelea una perform, kwa sababu hata nyimbo ya kuhuzunika nayo pia ina style zake za kufanya.
Ndio. Sawa.
Mimi bwana, jamaa ameimba sana. Mimi nakupa 3.
Asante sana.
Tatu zimetoka kwa Chief Judge. Tupige makofi kwa mara nyingine tena Ramadhan Kombo Hamad.